Unemployment has been one of the major problems among the Kenyan youths. And during the presiding over the groundbreaking of Soweto East Zone B social housing in Kibera, President Ruto stated that Kazi Mtaani is outdated as he abolishes the project.
Najua nyinyi mumeniambia ya kwamba mnataka ile kazi ya kazi mtaani. Munisikize. Sikizeni. Mambo ya kazi mtaani ni mambo zamani. Ile kazi mtaani ya kuokota takataka na nini na nini, hapana. Tuachane na hiyo. Sasa kazi itakuwa hii. Nyinyi mnanielewa? Hiyo kazi mia, hiyo, sikizeni. Hiyo kazi ya mtaani. Hakuna kazi ya mtaani tena. Kazi ni hii ya kujenga manyumba hii. Na nimemwambia huyu muungwana, wale watu wa kwanza ambao wataajiriwa katika kazi hii ni watu wa hapa Lang'ata na watu wa Kibra, ndio watakuwa wa kwanza.
The program was taken to action by the former President Uhuru Kenyatta, and it was designed to cushion the most vulnerable youths in the informal settlements. We took to the streets to find out exactly what Kenyans have to say.
So like hii kazi yetu ya kazi mtaani, sisi kama vijana bana, wengine tumesoma huku, tumekuja huku nje, hakuna kazi. At least hii kazi mtaani ingekuwa inatusaidia kidogo, unaona? At least unapata ka kitu kidogo, ndio inapunguza hata wizi, vitu kama hizo.
Sasa kazi mtaani ndio alisaidia watoto wetu wasikunywe nyasore. Sasa hizi watoto wameingia kwa vichakani, wanakunywa nyasore, wanakunywa pombe. Wengine wananyang'anya watu pesa njiani. Sasa hiyo ndio kazi haki. Turudishie hiyo kazi. President, vile tulikupea kura, tuonee huruma, uturudishie kazi.
Hii kazi ya mtaani ilikuwa inasaidia sana. Kama wakati wengine, kama mimi mwana wa mtu wa bodaboda, saa zingine nakuanga kwa kazi mtaani. Sasa kama sina hiyo kazi, saa zingine naenda kusumbuka venye mafuta iko juu. Si angetuanguzia hata mafuta, at least angushe vitu ikae chini kiasi.
President hakufanya mbaya. President alikuwa na haki juu angeweka watu wafanye kazi na hamna kazi. Alisimamisha within 1 year or 2 years atarudisha hiyo kazi. Watu lazima wamvumilie, apange, ndio tutajua vile tutaendelea kwenda mbele.
Elizabeth Nduku, Telmo World Media.